Hii leo ni Oktoba 29. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Narsis, askofu. Narsis alizaliwa mwaka 110 nchini Ugiriki. Alikwenda Israeli na kule alikutana na wafuasi wa Yesu, na baada ya kufundishwa Injili alibatizwa. Narsis anajulikana kwa fadhila na miujiza mingi aliyoitenda hapo mwanzo. Mwaka 185 aliteuliwa kuwa askofu wa Yerusalemu. Mwaka 198 katika sinodi ya jimbo lake alipendekeza kufuata desturi ya kanisa la Roma ya kuadhimisha sherehe ya Pasaka, lakini alipingwa na baadhi ya Wakristo wa Kiyahudi. Wengine walimpinga kwa sababu waliogopa nidhamu yake ambayo ilikuwa kali katika kushika desturi za kanisa la Roma. Hivyo Narsisi aliamua kujiuzuru askofu na kwenda kuishi jangwani. Baada ya maaskofu watatu kurithi wadhifa wake kwa nyakati tofauti, alirudi tena Yerusalemu na akaombwa na maaskofu wa majimbo mbalimbali na waumini kuchukua tena wadhifa wake kama askofu wa Yerusalemu. Kwa sababu ya umri wake mkubwa wa miaka 110, aliteuliwa kuwa askofu msaidizi mrithi katika jimbo la Kapadokia, akimsaidia Askofu Alexander ambaye alikuwa amekwenda Yerusalemu kwa ajili ya hija. Hivyo akahamia Kapadokia kuongoza jimbo hilo. Askofu Narsisi alikuwa mtu wa sala, tafakari, nidhamu kali katika kushika imani Katoliki na mwenye upendo kwa watu wote. Alitaka kuwepo mfumo unaofanana katika maadhimisho ya liturujia ndani ya kanisa. Ndiyo maana pia alipendekeza sherehe ya Pasaka iadhimishwe tarehe 1 kwa kufuata desturi ya kanisa la Roma. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Oktoba 29, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Narsisi askofu. Mtakatifu Narsisi askofu, utuombe.